Sehemu ya nne.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nesi wa Zamu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Karen alikuwa amekutana na Hashim, na katika wakati ambao Karen alikuwa akitoka tu pale hospitali, ikiwa ni majira ya asubuhi, kuna gari ambayo ilikuja ikapaki mbele yake, na kumbe alikuwa ni Hashim ambaye alikuwa anajaribu kumzuia, na akaanza kumbembeleza angalau kumsindikiza Karen. Akambembeleza mpaka ikafika wakati Karen akawa amekubali. Lakini wakati huo Karen alikuwa akiwaza kuwa akijichanganya tu Hashim huenda ndo atakuwa mwanaume wa kwanza kumuua. Hashim akawa amemchukua Karen kwenye gari yake kwa kudai kuwa anamsindikiza nyumbani kwao. Lakini kabla hata hawajafika, Karen akawa amemwambia kuwa amefika, lakini alikuwa amemdanganya. Akawa amechukua bodaboda ambayo ikampeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Tuendelee. Karen alipofika tu nyumbani kwao, tayari baba yake alikuwa amekwisha kurudi kutoka kanisani ambako alikuwa kwenye mkesha wa maombi. Alipoingia tu, baba yake alikuwa ameshika mpira wa maji akiwa kwenye garden, alikuwa akiendelea kumwagia maji kwenye maua. Baba yake alipomwona akamwambia, Karen, pole binti yangu, najua umechoka, lakini nina bonge moja la surprise kwa ajili yako. Hebu weka kwanza vitu vyako ndani alafu uje hapa nje. Karen akasema sawa baba. Akaondoka haraka kwenda ndani. Alikuwa na shauku kubwa sana ya kujua ni zawadi gani hiyo ambayo baba yake alikuwa amemwandalia. Ndani ya dakika chache sana akawa ametoka Karen na kumwambia baba yake, ehe, mimi tayari baba, nionyeshe hiyo zawadi, natamani kuiona, yani mpaka mwili unatetemeka ise. Alikuwa akiongea Karen huku akitabasamu. Akawa akiendelea kumsogelea baba yake ambaye alikuwepo pale kwenye garden. Baba yake Karen Mzee Rimbo akauminya mpira ukamwagia maji Karen. Karen akakimbia na kwenda pembeni. Baba yake akacheka sana na kumwambia, aya njoo bwana, nafunga na bomba sasa, ona. Akafunga bomba huku akimsogelea Karen, kisha akamwambia, nisubiri hapa hapa dakika moja, nina bonge bonge moja la surprise kwa ajili yako leo. Nadhani unaweza usiamini, nisubiri. Akaongea na kuelekea ndani huku akiongeza spidi na kurudi ndani ya dakika chache sana. Alikuwa ameshika kitambaa mkono wa kulia na kisha akamwambia Karen, aya geuka nikufungie hiki kitambaa, usije ukaona mapema sana zawadi ambayo nimekuandalia. Inatakiwa kuwa surprise kama ambavyo nimeiandaa kuwa surprise, eh? Karen akageuka nyuma huku akimwambia baba yake, ni zawadi gani hiyo baba, mbona kama unanitisha? Baba yake akamwambia, wewe geuka tu utaona. Akageuka Karen, baba yake akamfunga kitambaa na kisha akamshika mkono. Taratibu akaanza kutembea mpaka upande wa nyuma nyumba yao. Walipofika upande wa nyuma, baba yake akamwambia, aya, simama hapo hapo kwanza, kisha jifungue kitambaa au ngoja kwanza. Utakifungua mwenyewe, ngoja kwanza mimi nisimame pale mbele. Karen alikuwa na shauku kubwa sana ya kujua baba yake alikuwa amemwandalia zawadi gani hasa. Mara baada ya baba yake kusimama mbele kidogo, ndipo akamwambia Karen, aya, jifungue hicho kitambaa. Karen akajifungua kitambaa na kutazama mbele yake. Akajikuta akiwa na furaha ya hali ya juu sana. Mbele yake alikuwepo baba yake akiwa amesimama pembeni ya gari moja nyeusi mpya kabisa, ikiwa ni aina ya Audi A4, huku mkononi akiwa ameshika funguo. Karen akajishika mdomo wake akiwa ameduaa, na baba yake akamnyoshea funguo na kumwambia, chukua hii funguo, ni ya kwako binti yangu. Karen akakimbia na kumkumbatia baba yake huku akimshukuru mno. Ilikuwa ni siku kubwa mno, kubwa sana upande wa Karen. Wakaingia ndani ya gari. Karen akaiwasha gari huku Akiendelea kuangalia angalia huku na kule, alikuwa ameshikwa na furaha sana. Baba yake alikuwa kwenye siti ya pembeni akiwa na tabasamu tu mzee Rimbo. Alikuwa anafurahia namna ambavyo binti yake alikuwa kwenye furaha kubwa sana. Katika wakati ambao bado akiwa pale, furaha ikiwa bado imemzidi Karen, mara simu yake ikawa imeanza kuita. Ikaita kwa muda mrefu kidogo na kisha akaitoa na kuitazama. Kisha akamtazama baba yake ambaye akamwambia pokea tu. Karen akaipokea na mtu ambaye alikuwa akiongea upande wa pili akamwambia, uhali gani Karen? Unaongea na Hashim hapa. Karen akajibu, oh, Hashim. Aliongea Karen huku akimtazama baba yake ambaye wakati huo naye akawa akimtazama. Hashim akamuuliza, vipi utakuja saa ngapi? Karen akajibu, ngoja basi kama dakika 20 hivi nitakupa jibu. Baada ya dakika 20 hivi nipigie simu. Akaongea na kukata simu Karen. Alipokata tu simu, baba yake akamuuliza, huyo Hashim ndio nani? Karen akaamua kumsimulia baba yake jinsi walivyokutana na Hashim. Kisha akamwambia, niliwaza kuwa ikiwezekana huyu nidili naye leo leo baba. Baba yake akamwambia, safi sana, yaani wiki hii upo kunifurahisha mno. Nawezaje acha kukupa zawadi kwa hali hii? Sasa hapo itabidi nikupe tena zawadi nyingine tena sasa. Kweli huyu anatakiwa kufa. Ikiwezekana leo leo, ngoja mimi nitaongea na Dr. Nixon kuwa umeanza kazi leo. Kwa hiyo hutafika pale hospitali kwa siku ya leo. Hebu mpigie kwanza, mwambie saa 12 hivi mkutane. Karen akachukua tena simu yake na kisha akampigia Hashim. Wakati huu alikuwa amebadilisha na sauti. Karen alikuwa akiongea katika namna ya kumteka kwa sauti fulani ya mahaba. Kwa mtu ambaye alikuwa akisikiliza pembeni, angeweza kuhisi kuwa walikuwa ni wapenzi waliozoeana sana, wapenzi ambao wamedumu sana na walikuwa wakipendana barabara. Kumbe ni sehemu ya mtego tu. Kisha Karen akamwambia Hashim, nitakuja mida saa 12 hivi. Alipoongea hivyo, baba yake akamnong'oneza, mwambie lakini hutaki kwenda kwake, mkutane sehemu nyingine. Karen kama kasuku na yeye akayakopi maneno kama yalivyo na kumtamkia Hashim. Hashim akasema, hata usijali Karen, utaniambia nije nikuchukue alafu tutaenda sehemu yoyote ile ambayo unataka. Kabla Karen hajaongeza neno, baba yake akamnong'oneza tena, alafu mwambie usimwambie Dr. Rashid kuwa tunatoka kwa sababu mimi siendi kazini, mwambie asijue mtu. Kama kawaida kasuku Karen akayamisha maneno kwa kumwambia Hashim, lakini Hashim, kabla hatujaonana naomba nikuombe kitu. Hashim akadakia, kuwa huru tu Karen, sema tu mama. Karen akamwambia, mimi nimepanga kuja kuonana na wewe na sitaingia kazini leo usiku. Kwa hiyo naomba usimwambie Dr. Rashid kuwa utaonana na mimi. Ikiwezekana iwe siri yetu tu kwa leo, niahidi kama utamwambia mtu mwingine. Hashim akajua kweli kama haendi kazini kwa ajili yake, basi anaogopa taarifa kufika ofisini. Lakini yawezekana pia kuwa Karen alikuwa akiona aibu pia. Hashim akajibu, hata usijali Karen, mimi mwenyewe najua mapenzi ni starehe ya watu wawili bwana. Hawana sababu ya kujua watu wote wale, kwa nini sasa niwaambie? Akaongea kwa mbwembwe sana Hashim bila kujua hatari ambayo ilikuwepo mbele yake ilikuwa ni kubwa mno. Maisha yake yalikuwa hatarini kabisa. Walipomaliza tu kuongea, Karen akakata simu. Alipokata tu simu, baba yake akacheka sana, kisha akagonga na Karen. Wakagonga na mikono yao, kisha baba yake akasema, hawa vijana hawa, yani tamaa hizi, sema umefanya vizuri sana binti yangu. Sijui ni kuzawadia zawadi nyingine.
Akawa akiongea huku akimtazama Karen ambaye alikuwa akitabasamu tu. Kiukweli licha ya kuwa ni baba na mtoto, lakini walikuwa wamezoeana mno. Hakuona aibu kabisa Karen wala baba yake kujadili au kupanga mambo kama haya. Kwao ilikuwa ni kawaida na ni jambo la ushindi tu. Labda ni kwa sababu mzee Limbo alianza kumwandaa Karen kwenye mazingira haya toka wakati ambao Karen alikuwa bado mdogo sana. Mzee Limbo akamwambia Karen, sasa nadhani ukapumzike, utapumzika ikiwezekana hata usiku wa leo tu. Twende kwanza ndani nikupe baadhi ya dawa zitakusaidia kuhakikisha kwamba unakuwa na ujasiri, lakini pia kumfanya azime kwa muda ili ufanye kazi yako bila usumbufu hapa na pale. Karen akaitikia, sawa baba. Wakatoka kwenye gari wakielekea ndani taratibu sana, huku wakiwa wameshikana mikono. Baba na mwana walikuwa wanapanga mipango ya hatari kabisa. Walipofika ndani, baba yake Karen akamwambia Karen, nikukute dining na kuja sasa hivi. Akaongea kisha akaelekea chumbani kwake. Karen akaelekea kukaa dining, alikuwa na furaha sana kupewa gari. Alipokaa akaingia WhatsApp na kuposti status. Akaposti status, alikuwa ameposti emoji ya gari na kuandika ujumbe ambao unasomeka kuwa hard work pays. Muda huo baba yake akawa amefika pale dining. Alifika akiwa amebeba mkoba mmoja mdogo sana, akauweka mezani na kumwambia Karen, leo kwanza nataka nikupe urithi mkubwa sana, nikufundishe mambo muhimu katika maisha. Alikuwa akiongea baba yake Karen huku akiufungua mkoba wake ambao ulikuwa na harufu kali mno kutokana na wingi wa madawa ya aina mbalimbali ambayo yalikuwepo mle ndani. Kisha akatoa chupa ndogo ambayo ilikuwa na chenga chenga ndogo ndogo sana nyeusi. Kisha akamwambia Karen, lete maji kwenye jagi na glasi moja hapa. Karen akatoka haraka na kusogeza jagi la maji pamoja na glasi pale mezani. Baba yake akachukua glasi na kumimina zile chenga chenga ndogo, kisha akamimina na maji kama nusu glasi hivi. Basi maji yakabadilika rangi yote na kuwa rangi ya damu ya mzee hivi, lakini kama yalikuwa yanakimbilia kwenye rangi ya pinki pinki hivi hapa katikati yanacheza. Kisha baba yake Karen akamwambia Karen, jikaze binti yangu, hii dawa kiukweli ni kali kidogo, lakini ukinywa itakufanya uwe mwingine kabisa. Kuna mambo ambayo utakuwa na uwezo wa kuyaona na kuanzia hapo utakuwa na ujasiri wa hali ya juu. Karen akaipokea huku mikono yake ikiwa inatetemeka. Alipoipokea tu, harufu tayari ikasafiri na kufika puani. Kabla hata hajanyanyua kuinywa, ilikuwa na harufu mbaya sana. Baba yake akamwambia kunywa tu. Karen akaibana pumzi yake ili asivute ile harufu. Akaisogeza haraka ile glasi mdomoni na kuibugia ile dawa, lakini ilikuwa ni chungu sana kiasi kwamba akajikuta akishindwa kabisa kuimeza. Karen akakimbia mpaka nje na akawa ameitema. Basi baba yake huku nyuma akashindwa kujizuia, akacheka sana, na Karen akarudi haraka na kubugia maji mengi mdomoni, kwani kinywa kilikuwa kimebadilika kabisa mpaka mate yalikuwa yameacha uchachu wakati huo. Baba yake akamwambia, jitahidi tu Karen uimeze hii dawa, yaani ni lazima tuimeze, hakuna namna ambayo tunaweza kusema labda tuikwepe, alafu ukafanye kazi, basi utaishia tu kupata matatizo binti yangu, au usiwe na ujasiri hata kuifanya hiyo kazi. Tafadhali naomba jikaze, uinywe tu hii dawa, ni muhimu sana Karen. Ngoja nichanganye nyingine, akaongea baba yake Karen huku akichukua glasi na kumimina tena zile chenga chenga, kisha maji tena nusu glasi, kisha akawa amempa tena Karen. Karen akaongea, baba, hii ni chungu mno bwana. Hakuna namna Karen, jitahidi tu ibugie, alafu meza tu haraka haraka tafadhali mwanangu.
Wakati huu Karen akachukua tena kikombe haraka, akakisogeza mdomoni, akakunja uso na kuibugia yote. Kisha akajianza na kuimeza kwa nguvu sana, akiwa ameikaza sana miguu yake pamoja na vidole. Hapa mpaka akaunguruma na kusisimka kwa jinsi ambavyo dawa ilikuwa ni chungu, ilikuwa ni chungu sana. Mpaka akasimama na kuizunguka meza mara kadhaa pale Karen. Ilikuwa ni dawa chungu sana, hata baba yake alitambua vyema hiyo. Ndio maana alianza kumtahadharisha mapema sana. Alipokaa sawa angalau Karen, baba yake akamwambia kunywa na maji zaidi. Karen akanywa maji mengi zaidi na kisha kawa amekaa. Macho yake yalikuwa yamebadilika rangi kabisa. Baba yake akamwambia, kuanzia saa hizi, kutokana na hiyo dawa ambayo umekunywa binti yangu, utakuwa na uwezo kuona matukio yote ya kishirikina na utakuwa na ujasiri mno na kuandaa kuwa askari wangu mwenye nguvu sana. Nadhani kuanzia sasa kuna mambo mengi sana utakutana nayo huko barabarani. Utayaona kabisa, lakini yasikutishe, una nguvu ya ziada. Hakuna ambaye atakugusa wewe Karen. Wewe ni malkia wa Kirongo. Kuanzia wakati wowote kutoka hivi sasa utaapishwa rasmi kuwa malkia wa Kirongo. Hapa Karen alikuwa ameduaa. Alikuwa ameduaa sana yale ambayo alikuwa akiyasikia kutoka kwa baba yake, na hakujua hata maana ya huu malkia ambao alikuwa amepewa. Karen akamwambia baba yake, sijaelewa baba. Baba yake akamwambia, usijali, karibuni unaenda kujua kila kitu. Nenda kwanza ukaifanya hii kazi yako ya leo usiku, na kesho huenda ndio ikawa siku yako ya kuapishwa, utakuwa malkia wa Kilongo mwanangu. Alikuwa akiongea baba yake Karen kwa ujasiri wa hali ya juu. Sura yake ilionyesha ujasiri wa hali ya juu. Wakati huo Karen alikuwa haelewi hasa baba yake alikuwa anazungumzia nini hasa. Baadaye baba yake akamwambia, sasa kuna dawa moja hapa ambayo nayo ni muhimu sana, inabidi nikupe, itakusaidia nayo. Chukua hii. Hii utakuwa unanuia tu ukitaka mwanaume alale usingizi mzito. Unaishika tu dawa na kunuia. Kwanza mwanaume ataanza kupoteza nguvu kabisa mwilini, atakuwa hana uwezo hata wa kunyanyua kidole, lakini wakati huo atakuwa na uwezo wa kuelewa kila lile ambalo unalizungumza na kila ambalo unalifanya, atakuwa anaona, lakini atakuwa kama ameparalaizi mwili mzima na atalala usingizi mzito sana. Ndani ya dakika moja kila kitu kinakuwa kimeisha. Baada ya hapo unaweza kufanya jambo lolote ambalo unalitaka. Karen akaipokea kinyonge kidogo. Bado alikuwa anasikilizia uchungu wa dawa ambayo alikuwa ameimeza. Kisha baba yake akatoa karatasi fulani nyeupe ambazo unaweza kuzibana juu na kumwambia Karen, hizi zitakusaidia kwa ajili ya kuhifadhia sadaka. Nadhani gloves unazo, sio? Karen akajibu, ninazo. Kisha baba yake akamwambia, nenda ukajiandae sasa, ila pumzika angalau kwa saa moja tu, alafu ndio uanze kujiandaa. Karen akaitikia, sawa baba. Karen akajibu huku akitoka pale. Alitoka akiwa anapepesuka kidogo, ni kutokana na dawa ambazo alikuwa amenyweshwa na baba yake. Na ilipotimia majira ya saa 11 na madakika kama 20 hivi, tayari Karen alikuwa amekwisha kujiandaa kwa kutoka. Alikuwa amemaliza kuoga na kupendeza sana. Alivaa t-shirt nyeupe yenye mdoli fulani wenye rangi ya blue hapa mbele. Kisha akawa amevaa jinsi ya blue iliyomkaa vizuri sana na kulichonga shepu lake matata sana, akivaa na raba nyeupe. Akatoka chumbani akiwa amebeba pochi yake ambayo alikuwa amehifadhi zana zake za kazi. Akiwa anatoka tu chumbani ndipo akakutana na baba yake ambaye akamwambia, hapo umetisha sana. Basi Karen akacheka sana na kumgeza baba yake eti nimetisha, ila baba. Basi baba yake akafurahi sana akamwambia Karen, Ya, umependeza binti yangu, ningetamani hata utoke na gari yako moja kwa moja, lakini kwa lile ambalo unaenda kulifanya leo, tumia zaidi bodaboda na taksi. Vipi lakini amekupigia simu? Karen akajibu kuwa hajanipigia. Muda huo tu akiwa anajibu Karen, ndiyo muda ambao Hashim naye akawa akipiga simu na kumwambia Karen, ndio nasogea hapo kwenu mrembo wangu, nikukute getini basi. Karen hapa ndipo akakumbuka kuwa ni mbali kidogo ambapo alimtambulisha Hashim kuwa ndio pao. Mara baada ya kukata tu simu, baba yake Karen Mzee Rimbo akamwambia, wai basi, chukua bodaboda hapo nje, chukua na hii 200,000 angalau itakusaidia kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Na hakikisha Karen, jambo lolote ambalo litatokea, kila hatua nipigie simu, nipe taarifa. Nipe taarifa mapema sana, sawa? Chukua na hiki kisu kidogo. Ni rahisi kukificha pia na ni rahisi kufanyia kazi. Sidhani hata kama umebeba kisu. Karen akasema, alafu kweli nilisahau kabisa baba kubeba kisu, huwezi amini. Baba yake akamwambia, sasa ungekatia nini? Kucha au meno ungeng'ata? Chukua hiki kisu, hakikisha unarudi nacho, usikisahau popote pale. Kisije kutupa shida na serikali hicho, manake kikifika kwenye upande wa serikali kinaweza kutupa shida, wakafuatilia sijui alama za vidole, sijui vitu gani, mambo mengi kidogo. Karen akakipokea na kukiingiza kwenye mkoba wake, kisha akatoka haraka getini kwao na kuchukua bodaboda haraka akaelekea katika mitaa ambayo alikuwa amemdanganya Hashim kuwa ndio mtaa ambao hasa anaishi. Alipofika Karen akamlipa haraka bodaboda na kisha akasimama nje ya lile geti ambalo wakati huo Hashim alikuwa amemshusha hapo asubuhi ya siku hiyo. Haikupita muda sana, Hashim naye akawa akifika pale na gari yake, ambaye alipomuona tu Karen akaduana kumwambia, umependeza mno, hakika wewe ni mzuri sana Karen, yaani kwa kweli msema kweli mpenzi wa Mungu. Ah, ngoja kwanza nikufungulia hata mlango malkia. Akasogea haraka Hashim na kumfungulia mlango wa gari yake. Karen ambaye akaingia na kukaa haraka. Hashim na yeye akazunguka upande wa pili na kukaa. Bado akaendelea kumwagia sifa kibao sana Karen bila kujua kuwa alikuwa anamsifia muuaji Karen. Kisha Hashim akamuuliza Karen, sijui tuende wapi au tuende pale pale hapa wanaita hapa wapi hapa wanaita Palace Hotel, twende pale kule nje ya mji kabisa. Karen akadakia haraka, itakuwa safi sana, maana mimi baba yangu jina lake kubwa nisije kuonekana na watu akamwambia baba. Hapa Hashim akashtuka kidogo na kumtazama Karen na kisha akawa amemuuliza, kwani baba yako ni nani hasa? Hapa Karen akatabasamu kidogo na kumwambia, mimi baba yangu ni mchungaji, anaitwa Mchungaji Rimbo. Rimbo huyu huyu mchungaji maarufu sana. Karen akajibu, ya, ndio maana nilitaka hata iwe siri yetu kutokana na heshima ya baba, lakini pia na heshima ya kazi yangu pia. Basi kusikia haya akashangaa sana Hashim, lakini kuna jambo ambalo alionekana kulijua lakini hakutaka kuliweka wazi. Wakati huo tamaa yake kubwa ilikuwa ni kulala na Karen, lakini baba yake Karen pamoja na baba yake Hashim walikuwa ni marafiki wakubwa sana, japo watoto ndio ambao walikuwa wafahamiani kutokana na muda mwingi kuwepo masomoni. Na mpaka sasa Hashim ndo alikuwa amekwisha kuligundua hilo kuwa kumbe Karen ni mtoto wa rafiki wa baba yake, lakini akaamua kulificha hilo. Hashim akasema, ah, kumbe wewe wakishua sana, maana ana hela sana yule mzee. Aliongea Hashim huku Karen akajichekesha na kujibu, amna, kawaida tu bwana. Tayari wakawasha gari na kushika njia kuelekea Palace Hotel, hoteli ambayo ilikuwa nje ya mji kidogo. Wakiwa njiani, mara simu ya Karen Ikaanza kuita na aliyekuwa akipiga alikuwa ni James. Akaitazama kwa muda kidogo, akatamani aipokee, maana alikuwa amemmisi sana James. Akatamani aipokee, lakini akaamua kuimute na kuiweka pembeni. Hashim akamuuliza, mbona uipokei simu hiyo? Karen akadakia, achana naye huyu, msumbufu tu. Ndani ya dakika zinazokaribia 50 hivi tayari walikuwa wamekwisha kufika maeneo ya pale Paris Hotel. Ilikuwa ni hoteli ambayo imezungukwa na msitu kiasi pamoja na vichaka vya hapa na pale. Walipofika, Karen akatoa miwani yake kutoka katika mkoba wake na kisha akawa ameivaa. Wakashuka kwenye gari na tayari kushika njia kuelekea mapokezi. Ukiwatazama kwa haraka walikuwa wameendana sana, huku akitembea kwa madaha mno. Karen kama kawaida yake alikuwa amependeza sana. Inawezekana kuwa hakuna mwanaume ambaye angeweza kumtazama na asivutiwe naye, pamoja na shepu matata ambayo alikuwa amejaliwa, ukijumlisha na mwendo wa Karen. Oh, uchu ukamnasa zaidi Hashim, akaona kuwa alikuwa anachelewa kufika ndani. Akawaza Hashim, yani mimi kizembe hivi na kula hii pisi. Ah. Walipofika mapokezi, Karen akajifanya ni kama alikuwa anaongea na simu pembeni. Hakutaka watu ambao walikuwepo pale mapokezi wamzingatie sana. Kisha Hashim akawa amepewa chumba namba 201. Ili kuwaoshia wahudumu, Hashim hakutaka kumuita Karen kwa jina, akamuita sweetheart. Tayari huku aliongea huku akinyoosha mkono. Karen na yeye akasogea na kushika mkono wa Hashim. Wakaanza kutembea kwa madaha kabisa kuisogelea lifti. Kisha wakaingia na kupanda mpaka floor ya 3. Wakatoka kwenye lift na kisha wakaanza kupita katika korido ambayo ilikuwa imenakishiwa vizuri sana kwa michoro mbalimbali ya kuvutia. Walikuwa wakitembea huku Hashim akiendelea kuzingatia namba za vyumba mlangoni, na hatimaye mwishoni kabisa mwa korido upande wa kulia ndipo kulikuwa na chumba namba 201. Hashim akafungua mlango kisha wakaingia pale chumbani. Kilikuwa ni chumba kizuri sana. Kutokea pale ukichungulia dirishani ungeweza kuona kwa uzuri zaidi msitu ambao ulikuwa umezunguka hoteli hii ya kifahari. Wakiwa pale ndani wakaanza kuongea mambo mengi sana, kisha Hashim akamwambia Karen, itabidi tulale hapa hapa kama hutojali lakini. Karen naye akajibu sawa tu, maana leo baba analala kanisani kwenye maombi, kwa hiyo nitakuwepo mimi tu pale nyumbani, ila tukilala hapa itabidi niwahi sana kurudi nyumbani, asije kushtukia baba, maana mzee mwenyewe mkorofi sana yule. Kusikia haya kuwa Karen amekubali kulala pale, akafurahi sana Hashim, akaona kweli bahati iko upande wake siku hiyo, bila kujua kuwa ilikuwa ni siku ya nuksi mno upande wake. Mara baada ya muda kidogo, ikiwa ni majira saa 1 na madakika mengi hivi, Hashim akaanza kumsogelea Karen na kumkumbatia. Karen alikuwa ametulia tu. Wakakumbatiana, kisha Hashim akaanza kusogeza mdomo wake kutaka kumbusu Karen, lakini Karen akamwekea kidole chake mdomoni Hashim na kumwambia subiri. Aliongea huku akitabasamu, kisha akaongeza neno, mimi nina njaa bwana. Hapa Hashim akadakia, oh, ah, nisamehe sana, yaani sikuwaza kabisa, ngoja tuwapigie simu hapa watuletee chakula. Hashim akamwambia Karen na kwenda kuagiza chakula. Akapiga simu ambayo ilikuwepo pale mezani pale pale chumbani na kisha akaagiza chakula. Wakaagiza vyakula vya kimjini mjini tu, chipsi, kuku na mazagazaga kadhaa. Kisha wakaendelea kuongea pale na kupiga stori za hapa na pale, lakini wakiwa wanaongea, mara simu ya Hashim ikawa ikiita sana.
Na katika moja ya namba ambazo zilikuwa zikipiga, mmoja ilikuwa imeseviwa kama waifu. Karen alikuwa amefanikiwa kuiona ile namba, lakini akajifanya kama hakuona. Hashim akasogeza simu haraka, akaigeuza ili asijakaona Karen. Lakini ni hakika kabisa Karen alikuwa tayari amekwisha kuona. Wakiwa wanaendelea kupiga stori, Karen akamuuliza Hashim, vipi, hujaoa kweli? Hashim akajibu haraka sana, amna bwana, labda nikuoe wewe. Kwa nini umeuliza? Hapa Karen akatabasamu na kujibu, nimeona tu kidole chako hicho. Cha chanda ni kama kulikuwa na pete ambayo imekaa muda mrefu sana kidoleni mpaka imeacha alama kwenye ngozi, alafu ni kama imetolewa tena. Hapa kijasho chembamba kikamtoka Hashim. Ni kweli alikuwa ameoa, lakini akajibu, si unajua tena sisi vijana, kuna pete ambayo huwa naivaga hapa ni ya pambo tu, sema sio pete ya ndoa na sijaoa bwana. Akiwa anamaliza tu kuongea, tayari mlango ukawa ukigongwa. Hashim akasogelea na kufungua mlango. Kulikuwa na mhudumu mlangoni akiwa ana katololi ambako kalikuwa kana chakula ndani pamoja na vinywaji. Mhudumu akamuuliza Hashim, naweza kuingia? Hashim akamwambia bila shaka. Basi mhudumu akaingia tayari kwa ajili ya kuwekea vinywaji pale mezani pamoja na chakula. Lakini wakati huo Karen alikuwa amegeukia upande mwingine kabisa akijaribu kuficha utambulisho wake. Hashim akamwangalia na kutabasamu huku akijisemea, mtoto wa mchungaji anajificha sasa. Alipotoka mhudumu, wakasogea mezani na kuanza kula pamoja, huku akilishana kwa midomo mara kadhaa, ni kama makinda ya ndege. Walipomaliza kula, tayari ilikuwa ni majira saa 4 kasoro hivi usiku. Karen akatoa nguo zake na kujifunga taulo. Hakika alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameumbika mno, kumtazama tu basi Hashim akazidi kuchanganyikiwa, akachanganyikiwa sana. Karen akaingia kuoga na ndani ya dakika chache sana akarudi na kumkuta Hashim na yeye akiwa amejifunga taulo tu. Hashim akaona na yeye isiwe kesi, ngoja na mimi nikaoge. Akaingia bafuni na kuoga kisha akatoka. Wakati huu akachanganyikiwa zaidi Hashim. Karen alikuwa amejilaza tu kitandani akiwa amevaa nguo ya ndani tu yenye rangi nyeupe tu ikiwa na mapambo kadhaa upande wa kiunoni. Mapigo yake ya moyo yakamwenda mbio sana Hashim, mitambo yake ikasimama na kuanza kulisukuma taulo. Akawaza mashambulizi tu. Haraka Hashim akafungua kibegi chake kidogo ambacho alikuwa ameingia nacho na kutoa kifaa kimoja kidogo chenye umbo kama la chaji ya simu, na pembeni kilikuwa kina sehemu ya kuchajia kweli, lakini ilikuwa ni kamera pia. Hashim naye mshenzi sana, kumbe alikuwa amepanga kurekodi tukio zima, na wakati ambao watakuwa wakifanya mapenzi na Karen, basi alirekodi tukio zima, akachomeka na USB kisha akaunganisha kwenye soketi kama anachaji simu yake. Kumbe simu ndio ambayo itakuwa ikilisefu tukio zima, lakini alikuwa amekosea sana. Karen alikuwa ni mtoto wa mjini mno. Alipoitazama tu ile chaja tayari akawa amekwisha kutambua kuwa haikuwa chaja ya kawaida, na akakumbuka kuwa amewahi kumwona nayo baba yake ya aina ile ile, labda ni rangi tu ndio tofauti. Akatabasamu Karen. Alipomaliza kuseti, Hashim akasogea kitandani na kumshika kiuno Karen, na kabla hajafanya lolote lile, Karen akamuuliza, kuna jambo ambalo nilitaka kukuuliza na nilikuwa najiuliza tu hapa. Hivi kwa mfano watu ambao wanamuaga kujirekodi wakiwa wanafanya mapenzi huwa wanakuwa wamekusudia nini hasa? Ni kumbukumbu kwamba wanatunza kumbukumbu au yani wanakuwa wamekusudia nini hasa? Hapa Hashim akahisi kushambuliwa moja kwa moja. Akapepesa macho kidogo, lakini akahisi kuwa hakuna namna ambayo Karen anaweza kuwa amekwisha kuitambua ile chaja yake kuwa ina sehemu ya kamera. Kisha akajibu Hashim, ni mambo ya kijinga sana. Akaongea na kusogeza mdomo wake tayari kuanza kuilamba lips za Karen. Wakashikana hapa na pale huku miguno ikianza, lakini Karen akamwambia Hashim, naomba niingie kwanza tena toileti nikojoe kabisa kwanza, alafu ndipo tutaendelea. Hashim akamwachia Karen. Karen akashuka kitandani akitembea kwa madaha sana, maungo yake ya nyuma licha kuwepo ndani ya nguo ya ndani, lakini alikuwa akitikisika na kumwachia uchi wa Hashim. Alipoingia tena bafuni Karen, kumbe kile kidawa chake cha kumfanya mtu alale usingizi mzito sana alikuwa amekitanguliza kule katika wakati ambao alikuwa ameingia kuoga, akawa amekificha juu ya mlango. Alipoingia akachota kidogo kwa vidole vyake viwili vya mkono wa kushoto na kisha akawa ameibana kwenye vidole vyake. Kisha akatoka na kuanza kumkaribia tena Hashim ambaye alikuwa akimsubiri kwa hamu sana. Alipofika Karen, moja kwa moja mkono wake wa kulia akauingiza ndani ya boksa ya Hashim na kushika mitambo huku akimlalia kwa juu. Hashim akahisi ni mahaba moto moto yalikuwa yameanza tayari. Lakini kumbe wakati huo kimya kimya Karen alikuwa akijaribu kuendelea kunuia akiwa ameushika ule unga, na kisha akauachia pale kitandani na kuanza kumtomaza Hashim hapa na pale. Ndani ya muda mfupi sana Hashim akajikuta akiwa anashindwa kuonyesha ushirikiano tena. Ni kama alikuwa ameanza kupatwa na usingizi mzito sana mpaka akajishangaa. Karen akashuka kitandani na kusogea moja kwa moja kwenye mkoba wake ambao akatoa gloves na kuzivaa, kisha akachukua na kisu, kisha akaanza tena kumsogelea Hashim pale kitandani, huku Hashim akimuona Karen vizuri sana. Karen akamsogelea na kumbusu mdomoni Hashim, kisha akampiga piga shavuni na kumwambia, siku nyingine usirudie kutaka kurekodi wanawake unaofanya nao mapenzi, ni kuwakosea sana. Ujaribu kumheshimu mwanamke Hashim. Hashim alikuwa akimsikia Karen, lakini hakuwa na uwezo wa kuamua lolote lile wala kuzungumza lolote lile. Mara akawa amepitiwa na usingizi mzito sana. Karen ndipo hapo sasa Karen akashuka tena kitandani na kwenda kuichomoa ile kamera pale, kisha akavaa gloves na kisha akamshusha boksa yake Hashim ambaye wakati huo alikuwa amelala usingizi mzito mno. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu binafsi wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jabali_media. Nasema asante kwa kuendelea kuwa mpenzi wa simulizi zetu kupitia Jabali Media. Ningependa nikukumbushe, ikiwa bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mawazo yako ni muhimu sana kwangu. Asante.